Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alayna umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Ayat al-Ahkam, kitabu cha tafsiri Ayat al-Ahkam cha Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni ambaye ni ustadh bi kulliyati sharia wa dirasat al-islamiyya Makkah al-Mukarrama na Jamiat Malik Abdul Aziz. Tumefika ukurasa wa 113 kwenye maudhu al-ahkam ash-shar'iyya, hukumu za kisheria zilizokuwemo kwenye hii aya ya 172 na 73. Al-ahkam ash-shar'iyya, al-hukm al-awwal, hal al-muharram fi ayati al-mayta al-aklu am al-intifa'? Je, kilichokuwa kimeharamishwa fi ayati al-maita, katika aya hii inayozungumzia kuharamishiwa nyama mfu, innama harrama alaykumul maitata, je, ni haramu kula yule mnyama? Kwa hiyo kilichoharamishwa ni kula au kunufaika. Warada at-tahrim fi hadhihi al-aya musnadan ila a'yan al-maita wad-dami. Aya imeelekeza uharamu katika dhati ya mnyama wenyewe na dhati ya damu. Waqad ikhtalafa alfuqaha hal almuharram alakl faqat, wanazuoni wa fiqhi wametofautiana. Je, unaposema mmeharamishiwa kula mnyama aliyekufa wenyewe mfu, yani mzoga, je, ni kula? Mmeharamishiwa mzoga. Aya imesema mmeharamishiwa mzoga, haijaainisha kama kula au kunufaika. Na mzoga inawezekana akawa ni ng'ombe huyo. Tumefahamiana eh? Yaani inawezekana ng'ombe kajipinza kwa kamba, wewe unaenda kumfungua ukamkuta kuwa ameshakufa yule maita. Sawa eh? Kamba imemkamata na amekufa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo watu wananufaika na mnyama wakisha kumchinja, ikiwemo ngozi. Unaweza kukuta watu wengine wanafaidika na pembe, sawa eh? Inawezekana na vitu vingine vya ziada. Sasa mbali ya nyama yenyewe kuliwa. Kwa hiyo wakaulizana, hii aya Qur'ani kusema mmeharamishiwa mzoga bila kuainisha kama kula au kunufaika, je, inaingia vipi? Inaharamishwa kula tu, am yuhram saira wujuhi lintifa, au ni haramu vile vile njia zote za kunufaika naye? Liannahu lamma hurrima al-akl hurrima al-bay' wal-intifa' bi shay'in minha liannaha maita. Ikiwa imeharamishiwa kula, basi imeharamishiwa kuuza, imeharamishwa vile vile kunufaika naye, kwa sababu huyu ni mfu. Sawa eh? Na hapa ndio nakuta upeo wa mashekhe walivyokuwa wakiandika zamani. Kuna vitu vikisemwa inawezekana ilhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au inawezekana walikuwepo watu ambao wananufaika, kwa sababu inawezekana ukamkuta ng'ombe kafa wala si muda mrefu, sawa eh? Pengine hata mwili wake ukiutizama unaokuta uko moto.
Na unakuta kuna mtu ambaye tayari yeye anafuga pengine labda mbwa, sawa eh? Kwa sababu ya ulinzi pengine anao mbwa anafuga. Je, unaweza ukawauzia nyama? Kwa hiyo panakuja masuala mingi tofauti ndani yake. Illa mastathnahu dalil, kwa maana ya kuwa ni haramu kunufaika chochote illa labda dalili itoe baadhi ya vitu. Wadhahaba baadhi ulama ila anna almuharram inma huwa alakl faqat bidalili qawli ta'ala. Wanazuoni wakasema kuwa wanazuoni, kundi la wanazuoni, kilichoharamishwa ni kula, kwa sababu Allah jalla jalalu alisema kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni. Wa bidalili ma ba'dahu fi qawli ta'ala faman ittara ghayra baghin wala adin, atakayelazimika kula. Hapa faman ittara ghaira baghin wala adin, hapa atakayelazimika hapa ni kula, yani kutumia hicho, ayturra ila al-akl. Qala al-Jassas wat-tahrim yatanawal saira wujuhi al-manafi'. Imam al-Jassas akasema uharamu unagusa wujuhu zote za kunufaika, unagusa hizo njia tofauti za kunufaika. Fala yajuzu lintifaa bilmaita ala wajhin, haijuzu kunufaika kwake kwa njia yote ile. Wala yat'amuha alkilab waljawarih, wala usiwape hata wanyama, sawa eh? Wanyama au aljawarih, sawa eh? Lianna dhalika darbun min alintifai biha, kwa sababu yote hiyo ni aina za kunufaika, sawa eh? Waqad harrama Allahu almaita tahriman mutlaqan muallaqan biainiha, kwa sababu alipoharamisha Allah jalla jalalu ameharamisha maiti yenyewe, yani mzoga, tahriman mutlaqan, hajaiwekea kuyudi, sawa eh? Tena amening'iniza kwa kusema mmeharamishiwa mzoga, sawa eh? Ametamka neno husika moja kwa moja, yani dhati aini ya kitu. Fala yajuzu lintifaa bi shay'in minha illa an yukhassa bidalilin yajibu taslim la, labda iwepo dalili ambayo kwa kupitia dalili hiyo ndiyo tunaweza tukasalimu amri tukasema hicho kitajuzu. Alhukmu athani, hukmu ya pili, ma huwa hukmu almaita min as-samaki waljarad. Neno almaita, mzoga, kilichokufa wenyewe. Viko vitu ambavyo vinakufa wenyewe kama samaki, waljarad na nzige, hawa hawachinjwi, hakuna mtu anachinja samaki, sawa eh? Tadammanat al-ayatu tahrim al-maita, aya imebeba ndani yake uharamu wa maita, ad-dam, lahma al-khinzir wa ma uhilla li ghairi llah, vitu hivyo vimetajwa. Fa amma al-maita fa hiya ma mata min al-hayawan hatfa anfihi min ghairi qatli. Unapoambiwa mzoga maiti, yani imekufa wenyewe, hatfa anfihi, yani hakuna aliyetoka akaenda akamchinja, amekufa mwenyewe. Au maktulan bighairi dhakatin shar'iyya, au aliuawa lakini sio kwa kichinjo cha sheria. Tunaona mambo ya maajabu ajabu, mtu anataka kuonesha maajabu ya unyama, labda anachukua rungu kubwa, anajua ile akimpiga nalo kwenye kichwa kama mbuzi au nani, analala, anakuflia mbali moja kwa moja. Sasa hiyo hakuchinjwa, pia naye anaingia kwenye nyama mfu. Wa kana al-arab fi al-jahiliya yastabihuna al-maita, katika ujahilia walikuwa wanakula nyama kama hizo. Falamma harrama Allah ta'ala jadalu fi falak almu'minin wa qalu, basi ilipoharamishwa wakaleta mjadala wakasema, la taakulu mimma qatalahu Allah, msile kile kitu ambacho alichokiua Mwenyezi Mungu. La taakuluna mimma qatalahu Allah, sio msile, yani nyinyi hamli alichokiua Mwenyezi Mungu.
Watakuluna mimma tadhbahuna biaidikum, lakini mnakula kile ambacho mmekichinja kwa mikono yenu. Na hizi ni lugha za kutumia akili au ni hoja za kutumia akili. Huyu mnyama aliyekufa aliyemuua nani? Au aliyemhukumia kifo nani? Au aliyemnyima ule uhai kuwa hapa ndiyo mwisho ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao wamehesabu vile kama kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo amekiua. Sasa alichokiua Mwenyezi Mungu hamli, mchokiua wenyewe kwa mikono yenu mnakila, ndio wenyewe mnafanya nini? Inaonekana kama ni hoja vile. Sawa eh? Faanzala Allah fi surati al-An'am, Allah akashusha kwenye surati al-An'am, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashetani wanawafunulia maneno hao wapenzi wao ili wajenge hoja za kishetani. Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, na nyinyi kama mtawatii hao katika hoja zao, na nyinyi pia mtakuwa washirikina. Falmait haram bin nas alqati', mnyama mfu au mnyama aliyekufa wenyewe ni haramu bin nas alqati', ni haramu kwa tamko la wazi la kisheria la mkato lilokuwa halina mjadala. Sawa eh? Na maneno haya yanapaswa kutumika katika maeneo mengi sana, lakini watu hujitia upunguani, hujisahaulisha hivi. Sawa eh? Nas alqati iko vipi? Innama harrama alaykum almaita, limetumika neno harrama, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumefahamiana eh? Sasa nakupa mifano ndani ya Qur'an la kutumika neno kama hilo. Mfano kwenye surat Al-Maida, imenitoka ile aya ngapi wallahi, lakini tuitizame tu. Surat Al-Maida aya ya 72 sijui au zaidi. Alhamdulillah, ndiyo bwana, 72 bwana. Surat Al-Maida aya ya 72. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Israila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Sawa eh? Ashahid katika aya hii, na ndio maana tukaisoma kuwa Mwenyezi Mungu anasema anayemshirikisha Allah jalla jalalu faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Mwenyezi Mungu ameharamisha kwa mtu huyo pepo, ameharamisha. Sawa eh? Aya hii niliitizama sana, nikajaribu kuirejea na kuitizama na kutizama na tena, nikapita kwenye hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda ikawa ile hadithi muttafaqun alayhi, tungeliweza kuifungua, lakini simu yangu ndio naotumilia kurekodia. Kwa hiyo lakini kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, ni hadithi muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man iqtata haqqa mri'in muslimin biyaminihi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa awjaba lahu an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Atakayemega, atakayedhulumu, atakayekata mali ya Muislamu, sawa eh? Biyaminihi. Wanazuoni kundi kubwa wapo waliofasiri neno biyaminihi kwa kutumia kiapo, sawa eh? Lakini pia kwa lugha inaweza ikatumika kwa maana ya kuwa biyaminihi kwa mkono wake wa kulia, lakini kiufupi ametumia hila na njama na viapo na hivyo alimradi akadhulumu mali ya mtu, sawa eh? Faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa aujaba alayhi an-nar, na'udhu billahi min dhalik. Allah tuhifadhi. Masahaba wakashtuka, Atakayeiba mali ya mtu Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Akamwambia Rasulullah, walau kana shay'an yasira, hata kama kitakuwa hicho kitu ni kitu kidogo ya Rasulullah. Akasema walau kana udan min arak. Sasa wanazuoni wakatofautiana kwenye lugha kuifasiri neno udan. Asli ya neno ud ni mti, sawa eh? Kwa hiyo udan min arak inawezekana ikawa tafsiri yake ni mswaki wa arak, ni ujiti. Ud ni ujiti. Kwa hiyo kijiti cha mswaki cha arak. Arak ni mswaki, mjiti maalum unakatwa na Waarabu wanauza huo mjiti, lakini huo mswaki una thamani kiasi hicho kweli? Thamani yake ni ndogo, sawa eh? Wanazuoni wengine wakasema hii uda min arak maanake ni kikocha cha miswaki, yaani mtu kaenda katafuta miswaki yake kaikatakata kaitengeneza uzuri mwenyewe, kaja nayo anataka kuuza kikocha cha miswaki. Nikaona wanazuoni wanafasiri hii hadithi wakasema kuwa hadha waidun shadidun akidun, sawa eh? Hii ni makamio ya adhabu makali sana na ya uhakika. Maana yake Mwenyezi Mungu hatanii wala hadanganyi wala hatishii ili eti uogope tu, ndio lengo anakutisha tu. Sawa eh? Kwa sababu makamio ya adhabu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwakumbushia watu siku ya Kiyama. Sawa eh? Iwe kakukamia adhabu hiyo ndani ya Qur'an au kaitaja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja hivyo. Sawa eh? Kwenye Surat Qaf, sawa eh? Watu watakapokuja siku ya Kiyama kuzozana, yani aliyemzamisha na aliyezamishwa wakawa wanazozana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, itaanza hivi: qala qarinuhu rabbana ma atghaytu walakin kana fi dalalin ba'id, ya Rabbi, sikumpotosha mie huyu, lakini yeye mwenyewe alikuwa yuko kwenye upotovu wa mbali kabisa. Qala Allah jalla jalalu atasema siku ya Kiyama, la takhtasimu ladayya, hapa msivutane mbele yangu mie, hakuna faida ya kuvutana. Waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, hali ya kuwa mimi nilikutangulizieni toka mko duniani kuwa nitakuadhibuni. Sawa? Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, katu maneno kwangu hayabadilishwi, yani nilolisema linakuwa vile vile vile. Na hapa tunapata tafsiri moja kubwa sana ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema maneno yote yanakamatana, ila lugha tu zinatofautiana baina ya maeneo na mengine. Tumefahamiana eh? Yaani maneno haya yanaweza akaja kwa mfumo mwingine. Mfano kwenye surati al-Hajj hii tuimalizie kwanza hii, ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, maneno kwangu hayabadilishwi, na mie kwa kufanya hivyo si dhalimu wa kuwadhulumu waja wangu, sifanyi hivyo. Sawa eh? Yauma naqulu li jahannam hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Kwenye surati al-Hajj aya ya 47, kwenye surati al-Hajj aya ya 47 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayastajilunaka bil'adhab, wanakuharakisha uwaletee adhabu. Sawa eh? Wamesema sana makafiri, hebu tushushie hichi, tushushie hichi. Wametaka waadhibiwe kwa kila njia, maneno ambayo yanatisha kweli kweli.
Sawa eh? Wayastajilunaka biladhab walan yukhlifa Allahu wa'ada, na katu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoenda kinyume au haendi na kinyume na ahadi yake. Limetumika neno wa'd kuonesha kuwa adhabu inaweza ikatumika neno wa'd na inaweza ikatumika neno wa'id, lakini ikiwa ni ahadi ya kheri haitumiki neno wa'id, inatumika neno wa'd. Sio tumefahamiana eh? Lakini inawezekana adhabu ikatumika neno wa'd, kama hii mfano, wayastajilunaka biladhabi walan yukhlifa Allahu wa'da. Ahadi anayotoa Mwenyezi Mungu iwe ni adhabu, iwe ni ya kheri, iwe ni ya shari, lazima itimie tu. Sawa eh? Ukienda kwenye surati An-Nisa, inawezekana si surati An-Nisa, naam, surati At-Tauba, sio surati An-Nisa, na kuonesha neno wa'd limetumika kwa maana zote mbili. Kwenye aya ya 68, wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannama khalidina fiha wa la'anahumullah wa lahum adhabun muqim. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi yake, wa'ada Allah, sawa eh? Wa'ada Allahu almunafiqin, wanafiq wote, walmunafiqat, wanaume na wanawake wote, walkufara, na makafiri wote, nara jahannama, wataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, watakaa humo milele. Hiya hasbuhum, moto huo unawatosha kuwaadhibu. Allah tuhifadhi nao. Walanahumullah, na Mwenyezi Mungu amewafukuza kwenye rehema zake. Walahum adhabun muqim, na watakuwa na adhabu ya kudumu. Sawa eh? Kwenye aya ya 71 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya ya 71, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Waumini wanaume, waumini wanawake, hawa ni vipenzi na wenye kusaidiana wao kwa wao. Kazi yao wanaamrisha mema, wanakataza maovu, wanasimamisha sala, wanatoa zaka, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ulaika, hawa waliokuwa katika hali kama hii, sayarhamuhumullah, Allah atawarehemu. Hii ahadi ya Mwenyezi Mungu. Allah atujalie katika hawa, kwa maana ya kuwa ni ile mfano wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina taqaw, rehema yangu nitawaandikia watu maalum waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum biayatina yu'minun. Sawa, fasaktubuha lilladhina yattaquna, so taqaw, yattaquna imetumika fi'il mudari, yattaquna wa yutuna zaka walladhina hum biayatina yu'minun, Surat al-A'raf aya 156. Sawa? Kwa hiyo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama watapata watu maalum, Allah atujalie katika hao. Aya iliyofuata ikatamka ile neno kuthibitisha haya kuwa ni hayaendi kinyume, waada Allah, waada Allahu almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar. Na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kubwa kuliko hata kuingizwa huko peponi kwenyewe, ndio kubwa lao watakalolipata katika pepo. Dhalika huwa alfawzu alazim. Kwa hiyo aya ya 68 imesema waada Allahu almunafiqina walmunafiqat, na aya ya 72 imesema waada Allahu almu'minina walmu'minat. Limetumika neno waada, waada. Hii ya mwanzo tafsiri yake hadha wa'idun min Allah, na unaweza ukasema hadha wa'dun min Allah, na uslubu wa lugha unakubali kutumia neno zuri Kama mfano wabashirie, ukaambiwa fabashirhum biadhabin alim, wabashirie kwa adhabu yenye kuumiza kweli kweli. Sasa bishara mara nyingi inaenda kwenye kheri, sawa eh? Na hii ni moja katika asalibu ambazo mtu kumuonesha ile idhlali ya mwisho na khizi atakayoipata na anavyostahiki ile adhabu. Allah atuhifadhi. Sawa eh? Hii faida tumeitoa ya ziada tu kuwa tusije tukadharau tukaliona neno kama hili tukalipa uzito pale ambapo sisi pengine kwenye kosa hilo si aghlab kulifanya. Sawa eh? Kuna makosa sisi tunayafanya au tunayaogopa kuyafanya kama ushirikina, na mtu hata kama anakuwa nao basi anajificha nao. Sawa eh? Hata kumshauri mtu, hata kufanya, basi anaogopa hata asije akajulikana. Wako waliopindukia ushirikina wanatangaza, ni fahari kwa wao, lakini wengi Waislamu ni alhamdulillah, Allah kawaepusha na ushirikina uliokuwa wawazi. Kwa hiyo tunaogopa dhambi hii, lakini kuna dhambi ambazo ni hatari na zinampatia mtu maangamizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Tulistahiki sisi tuziogope kama tunavyoogopa dhambi hizi. Sawa eh? Kama mfano dhambi ya kusema uongo ni dhambi kubwa, na toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa watu toka zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanahesabu kama ni kitu kidogo tu. Wapo wengi ambao walikuwa wanahesabu hivyo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuhusia kuzungumzia madhambi makubwa, akbarul kabair, akataja alishraku billah wa qatlun nafs wa huququl walidain. Ni makosa ambayo yalikuwa yanatambulika, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua, makosa makubwa makubwa. Alipotaka kutaja kusema uongo, hayo anasemekana aliyasema huku ameegemea kidogo. Kwa hiyo akakaa uzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukaa uzuri akaambia, ala, tambueni, wa qawlu zur wa shahadatu az-zur. Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Enyi watu tambueni, dhambi miongoni mwa madhambi makubwa katika hayo makubwa yao ni kusema uongo na kushuhudia uongo. Kusema uongo na kushuhudia uongo. Kusema uongo na kushuhudia uongo. Tambueni hili dhambi kubwa katika hayo makubwa yao, kusema uongo. Akaendelea anaendelea anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba wanaohadithia wanasema hata kulna laitahu sakat, mpaka tukatamani wangenyamaza, mshaifahamu. Wanazuoni katika kuchambua maana ya hadithi na hii mieko kubadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mweko wake wa ukaaji wake na kukariri kwake ni kuonesha kuwa hii ni dhambi kubwa mbaya sana. Sawa eh? Ni dhambi kubwa, si dhambi ndogo. Kwenye Surat al-Baqara imetajwa na watu tumekuwa sisi tunaona kama dhambi ndogo tu. Kwenye Surat al-Baqara aya ya 8 aya 10 inawazungumzia kuanzia aya ya 8 mpaka ya 10 ndio inataja ile kosa lenyewe. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, wako watu ambao wanasema wamwamini Mwenyezi Mungu, wameamini akhira, lakini si waumini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, basi maneno yao ni hadaa tu, eti wanataka kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanataka kuwahadaa waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum, na kiukweli hawawezi kumhadaa yoyote. Mtu akifanya mambo ya kinyume nyume anajihadaa nafsi yake. Illa anfusahum wama yashurun, maskini hata hawajui kuwa wanachokifanya wanahadaa nafsi zao. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, katika nyoyo zao mna maradhi ya unafiki na mengineyo, na Mwenyezi Mungu akashindilia fazadahumullahu marada, akawanyima taufiki, wakazidi maradhi juu ya maradhi.
Walahum adhabun alim, watapata adhabu yenye kuumiza mno. Allah tuhifadhi. Bima kanu, kwa kule walikokuwa wakifanya. Wanafanya nini? Yakdhibun, wanasema uongo. Yani hapa haikusema bima kanu yakfuruna, yakdhibuna, kwa kule kuwa wao wana tabia ya kusema uongo, kuonesha kusema uongo kubaya mno. Kuna baadhi ya riwaya na athar zinasema mtu anaposema uongo basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika siku 40 ananuka. Yani ni mtu anakuwa mchafu mno, lakini uchafu wenyewe ambao hatuuoni si. Na tuna watu ambao wanaishi kwenye hali kama hii, yeye hawezi kuishi bila kusema uongo. Na wallahi tuna watu tunawajua sasa, Mwenyezi Mungu kawatunukia kheri, shekhe hawasemi uongo, wanaitafuta siku waliosema uongo. Allah atujalie katika hao. Lakini kuna watu ambao hana siku aliokuwa hasemi uongo, na kuna wengine haipiti saa asiseme uongo, kuna wengine hazungumzi ila hutia uongo. Allah tuhifadhi. Hii ni hali ya hatari sana, sawa eh? Kuna hapa kwenye aya hii na kuna sehemu nyingi sana kwenye aya sijui ile 175 labda, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina. Huku ni kukadhibisha. Yani hii ni mifano inapigwa ya watu ambao wanakadhibisha, wanazikanusha, wanazikataa. Ijapokuwa tunaweza tukaona kuwa utofauti upo baina ya kukadhibisha na kusema uongo, lakini mara nyingi ukadhibishaji unabeba ndani yake uongo. Fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Hawa sio wanakukadhibisha, lakini kiukweli maneno ya Mwenyezi Mungu wanayakataa huku wanayajua. Sasa mtu anayekataa kitu ambacho yeye anakijua, anasema kweli, anasema uongo? Sisi tumefahamiana eh? Kuna aya ambayo pia sisi tunaisoma sana kwenye surati Dhariyat, kutila al-kharrasun, wameangamia wazushi, watu wenye kusema uongo. Na Mtume swalla sallam aliulizwa, ayakunu almu'minu jabanan, hivyo Muislamu inawezekana akawa moga? Akasema naam. Ayakunu almu'minu bakhilan, Muislamu inawezekana akawa bakhili? Akasema naam. Ayakunu almu'minu kadhaban, inawezekana mu'min akawa muongo? Akasema la. Yani uongo na imani haviendani. Na siku zote wanawaambia watu, ukitaka upumzike kwenye maisha haya, kuwa mkweli tu, basi wewe utaishi kwa raha sana na nafsi yako itakuwa imetulia. Na wallahi watoto tukiwalea katika ukweli, watafika pahali wale watoto wanakuwa mashujaa. Yule mtoto wenyewe anakuwa shujaa. Lakini unapomlea mtoto wewe kwenye uongo, yule mtoto anakuwa ni mwoga, mnafiki, kalhirba. Utasema yeye ni kinyonga, anabadilika tu rangi, anapinda hivi. Kiufupi hapa nilikuwa ninachokigusia hapa kuwa neno harama tulipe uzito wake kila tunapoliona. Na ndio maana wanazuoni wakawa wao hawasemi jambo fulani haramu ila iwepo nas qati'. Na hapa ndio tulipoondokea, liwepo tamko ambalo la mkato la kuonesha hichi ni haramu, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo falmaita haramun bin nass alqati. Tunarejea tena kwenye ukurasa wetu kuendelea kusoma. Kwa hiyo almaita, mzoga huu ni haramu kwa tamko lilokuwa qati lisilokuwa na mjadala. Waqad waradat ahadith kathira tufidu takhsis almaita min alahadith altaliya, na kuna hadithi nyingi sana zinazozungumzia nyama mfu. Miongoni mwa hadithi hizo ni hizi zinazofuata. Qaulu sallallahu alaihi wasallam, uhilla lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili, mzoga aina mbili, wadamani na damu za aina mbili, assamaku waljarad walkabidu wattihal. Sawa eh? Samaki ni mzoga, samaki anakufa achinjwi, kwa hiyo anastahiki kuambiwa maita, amekufa wenyewe. Waljarad na nzige, walkabid na ini, watihal na wengi. Sawa eh? Hivi kiasili ukiviona ni damu iliyokuwa imekusanyika. Sawa eh? Wa qawluhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile aliulizwa kuhusiana na bahari, je, tutie udhu kwa maji ya bahari? Akasema huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, ni tohara maji yake na maiti yake vile vile ni halali. Wa fi sahihaini, na katika Sahih Bukhari na Muslim, an Jabir bin Abdullah annahu kharaja ma Abi Ubaida ibn al-Jarrah yatalaqa iran li Quraish. Kwa Jabir bin Abdullah alitoka yeye na Abi Ubaida ibn al-Jarrah wanalikimbilia kukimbilia msafara wa Makuraish. Wazuwidna jiraban min tamr, na tulipewa sisi chakula cha kutumia njiani cha tende. Jiraban min tamr, yani kiwango cha kutosha cha tende. Fantalakna ala sahili albahr, tukakamata njia ya mwambao wa bahari. Farufia lana ala sahili albahr kahayati alkathibi aldakhm faatainah faidha hiya dabba tud'a alambar. Anasema tukainuliwa kwenye ufuko wa bahari mnyama utasema labda ni rundiko la mchanga, kama kilima mfano wake, au kama bonde limeinuka hivi. Sawa eh? Tukasogea. Fatainahu faidha hiya dabba tuda al-ambar, tulipofika pale tukakuta kumbe ni samaki, wao wanaita dabba. Sawa eh? Anaitwa ambar, akiitwa hapo zamani ambar au wanamuita ambar. Kiufupi nyangumi alikuwa ni samaki aina ya nyangumi. Qala Abu Ubaida maita, thumma qala bal nahnu rusulu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qad turidtum fakulu. Abu Ubaida akasema hii ni maita, huyu ni kafa mwenyewe. Sawa eh? Ikisha akasema lakini nyinyi ni wajumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi hapa katika hali ya chakula mko kwenye hali mbaya, hamna jinsi, kuleni. Qala faqamna alayhi shahran hatta saminna. Nun kaitia shadda eh? Ndio Sheikh Muhammad, saminna eh. Anasema tukakaa pale kwa muda wa mwezi tunakula yule samaki, tunapiga manyama manofu, tukipiga na tende, piga manyama manofu. Anasema mpaka tukanenepa, tukatononoka, tukajikuta tuko vizuri. Mwezi mzima tunapiga samaki. Sawa eh? Wa dhakara alhadith, akaendelea kuitaja mpaka hadithi. Qala falamma qadimna almadina ataina rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakarna dhalika lah, tuliporudi Madina tukamtajia hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, hiyo ni riziki Allah amekutoleeni baharini, amekuleteeni. Fahal ma'akum min lahmihi shay'un fa Tut'imunana? Fa arsalna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minhu fa akala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, katika nyama yake mmechukua japo kidogo na sie mtugaie kidogo tuonje? Anasema tulikuwa tumechukua kweli, sawa eh? Kwa hiyo tukampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akala. Wa hadithi Ibn Abi Aufa, ghazawna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawatin na'kulu al-jarad, tulienda vitani tukapigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashirikiana naye kuwapiga vita makafiri, vita saba ghazawat, mara saba au vita saba tofauti. Nakulu aljarad, na sisi tulikuwa chakula chetu kitowezi chetu ni nzige tu. Faqad khassasa jamhur alfuqaha min alayati maytat albahr lilahadith as-sabiqa adh-dhikr, lilahadith as-sabiqati adh-dhikr. Kwa hiyo wanazuoni wakasema katika maiti hii ambayo iliyopokewa kwenye hadithi, kwa hiyo kule imeachiwa am, lakini hapa imehusishwa kwa maana ya kuwa maiti ya bahari ni halali, sawa eh? Sio katika ile maiti haramu. Kama abahu akla aljarad, vile vile kupitia hadithi hiyo tuliyosoma hapo nyuma, na nzige vile vile. Illa anna alhanafiya haramu at-tafi min as-samak wa halu ma jazara anhu al-bahr lihadithi ma alqa al-bahr au jazara anhu fakuluhu wa ma mata fihi wa tafa fala taakuluhu. Illa madhhab ya Abi Hanifa, wao wakaharamisha samaki wanaokufa baharini huku wakiwa wameelea, sawa eh? Hutokezea kule baharini samaki wakadhurika na vitu vibaya, sumu na mengineyo, sawa eh? Halafu wakafa na wakawa wanaelea juu. Shatokezea, tunawaona hata hapa wanakuja mpaka nchi kavu inatokezea, sawa eh? Kwa hiyo waahallu ma jazara anhu albahr, na wakahalalisha ma jazara. Jazara ndio ile almad wal jazr, maji kukupwa na kujaa, sawa eh? Kuwa wale wanaosombwa na wanasombwa na maji huko wakasukumwa, wako wazima, wakasukumwa mpaka wakaja nchi kavu, alafu wakafia kwenye ufukwe kwa kukosa maji, sawa eh? Wale wamesema hawa hawana tatizo lolote. Lihadith, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma alqa albahru au jazar anhu, kile ambacho bahari imekitupa imekupeni nyinyi au imekisomba mpaka ikileta nchi kavu, fakulu, kuleni. Wa ma mata fihi watafa, na kile ambacho kimekufa ndani kwa athari ya sumu na mengineyo, watafa, na kikaja kikaelea kwenye maji mengi huko, kimekufia huko huko, fala taakulu, msile. Illa anna almalikia bahu akla maitati samak, lakini madhhabi ya Maliki wakahalalisha yote. Wabaqiya aljarad almayit ala tahrimi almaita liannahu lam yasih fihi indahum shay, na wao nzige wakasema hakuna, kwa sababu hadithi zilizopokewa wakasema hizi kwetu sisi hazikusihi. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi anasema wa akthar al-fuqaha yujizuna akla jami'i dawab bil bahr hayyiha wa mayyitiha. Wakasema kuwa akthar al-fuqaha, wanazuoni wingi wao wamesema kuwa ni halali wanyama wa baharini wote, aliyekuwa hai aliyekuwa maiti. Wa huwa madhhab Malik, na ndio madhhab ya Malik. Watawaqafa an yujiba fi khinziri alma, na alijizuia Imam Malik kujibu, je, nguruwe wa baharini tule? Huko baharini kuna nguruwe, khinziri alma. Waqala antum taquluna khinziran, nyie mnamwita huyo ni nguruwe. Qala Ibn Qasim wa ana attaqihi wala arahu haraman. Qala Ibn Qasim, anasema Ibn Qasim, ana attaqihi, mimi kwa kweli simtaki, najiepusha naye, lakini sioni kama ni haramu. Sawa eh? Alhukmu thalith, hukmu ya tatu, ma hiya zakatu ljanin ba'da dhabhi ummihi, ni uchinjaji gani wa kumchinja Mnyama aliyekuwa katika tumbo la mama yake baada ya kumchinja mama yake. Ikhtalafa alulama fi aljanin alladhi dhubihat umma wa kharaja maitan hal yukal am la. Wanazuoni wametofautiana ikiwa umemchinja ng'ombe au mbuzi alafu ukakuta mule katika tumbo lake alikuwa na mimba na mna mtoto, sawa eh? Na umemkuta yuko maiti, je, aliwe au tufanye nini? Dhahaba Abu Hanifa ila annahu la yukal illa an yakhruja hayyan fayudhbah. Abi Hanifa akasema asiliwe, haliwi, la yukal ila tunapopasua tumbo tukamkuta yuko hai tumchinje, liannahu maita, kwa sababu tukimkuta hakuchinjwa, yani hatujamkuta kuwa mzima tukamchinja, huyu anasema ni maita. Na dalili akarudi kwenye aya, innama harrama alaikumul maita. Wadhaba Shafi'i wa Abu Yusuf wa Muhammad ila annahu yukal. Imamu Shafi'i na wenziwe Imam Abi Hanifa, Abu Yusuf, Muhammad bin Hasan al-Shaybani, annahu yukal. Abi Abdullah Muhammad bin Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf huyu si huyu Shaybani, naam, liannahu mudhakka bidhakati ummi. Wao madhehebu yao wakasema analiwa kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuchinjwa mama ndio kuchinjwa kwa mtoto. Maisha ya mtoto yalikuwa anasimamia uhai wa mama na kumtegemea 100%. Kwa hiyo akichinjwa mama, mzunguko wa damu ndio uliopelekea kuwa yule mtoto akose ule uhai. Kwa hiyo kumchinja mama ni sawa na kumchinja kile mimba iliyokuwa mule ndani, kwa hadithi inayosema dhakatul janini dhakatu ummi, kumchinja, uchinjaji wa aljanin wa yule mtoto ndio ule ule uchinjaji wa kumchinja mama. Waqala Malik rahimahullah, in tamma khalquhu wa nabata sha'ru ukila wa illa fala. Akasema ikitimia maumbile yake kuwa kafikia umbile la kuwa ana roho, sawa, na lile umbile linaonekana limetimia, wa nabata sha'ruhu, na hata zile nywele zake zikaonekana, sawa, basi ataliwa, wa illa fala, lakini ikiwa hakufikia hivyo, hapana. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi akasema inna al-janina idha kharaja ba'da adh-dhabhi maytan yu'kal li'annahu jara majra al-'udw min a'dha'iha. Imam al-Qurtubi akasema kuwa mimba iliyokuwa ndani ya tumbo la mnyama, idha kharaja ba'da adh-dhabhi maytan, akichinjwa mama yake na yeye akatoka amekufa, ataliwa, yu'kal li'annahu jara majra al-'udwi min a'dha'iha, yeye anahesabiwa kama ni sehemu ya kiungo cha mama mtu. Waqala man yantasiru li Abi Hanifa, na wale ambao wanatetea hoja ya Abi Hanifa, inna alhadith, wakasema hivi, inna alhaditha yahtamilu ma'nan akhar huwa anna zakata aljanin kadhakati ummi, kuwa hiyo zakatul janini zakatu ummihi. Hii hadithi haina maana moja tu kama mnavyosema nyie, kuwa kichinjo cha uchinjaji wa mtoto ni uchinjaji wa mama. Anasema ipo tafsiri nyingine, sawa? Zakatul janini, uchinjaji wa mtoto ni sawa na uchinjaji wa mama. Ala haddi qawli alqa'il, ni sawa na mtu kusema qawli qawluka, maneno yangu mimi ni sawa sawa na maneno yako. Yani umewauliza watu jambo, bwana wewe wazo lako unasema nini? Akasema bwana, mimi wazo langu naona huu msikiti bwana, katika kuutengeneza bora tu uvunje wote, usirekebishe. Kamuuliza Sheikh Muhammad, wewe unasemaje? Wazo lako vipi? Akasema kauli kauluka. Sawa eh? Manake maneno yangu mimi ni sawa sawa na maneno yako. Manake hayo hayo uliosema ndio hayo hayo na mimi ndio nasema hayo hayo. Tumefahamiana eh? Wa madhhabi madhhabuka, au kusema napopita mimi ndio mapito yangu, mapito yangu ndio mapito yako. Ai ka kaulika wa kamadhhabika, Wa ala haddi qauli shairi, ni mfano wa maneno ya mshairi, fa ainaki ainaha wa jaiduki jaiduha siwa anna azma saqi minka daqiqu. Haya wanatumia washairi waliposema mfano fa ainaki ainaha, ainaha, macho yako macho yake, wa jaiduki jaiduha. Ili silikumbuki sasa hivi maana yake, inshallah takumbuka kulitizama alafu takwambia. Wa jaiduki jaiduha siwa anna azma saqi minki daqiqu, isipokuwa tu mfupa wa muundi kwako wewe ni mwembamba. Sawa eh? Inshallah tutairejea zaidi hii na kuitizama, lakini kiufupi hapa ameileta kama ni uthibitisho wa kuwa lugha ya Kiarabu inaleta maana hii. Sawa eh? Kwa hiyo alhukmu rabi, hukmu ya nne, hal yubahu lintifaa bilmaita fi ghairi alakli? Au tusimame hapo? Naam, basi inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kwenye alhukm arrabi inshallah. Naam, kuna swali? Naam. Naam. Umesikia swala lake? Sikumbuki mie kuulizwa. Anasema kuwa mtu alikuwa anafanya biashara za haramu, anauza ulevi, anauza mambo yake yote haramu, riba na mengineyo, na amefariki, ameacha mali nyingi. Na je, warithi wake, na kuna madeni pia yanaandamana hayo hayo, pengine kachukua mzigo wa ulevi lakini hajamaliza kulipa, si ndio bwana? Au na yeye anamdai mtu kampelekea. Sasa hii hali hukumu yake vipi? Wallahi sijui bwana. Sijui bwana, sijui bwana. Lakini inshallah tutauliza mashekhe, watu waliotuzidi wapo wengi sana, tutauliza inshallah, bila shaka tutapata jawabu. Naamini huenda ikawa masala ina khilafu ndani yake, kwa sababu vitu vya haramu vipo vingi tu. Mwenyezi Mungu ameharamisha vitu vingi tu, na kwenye hadithi ya Mtume swalla sallam vimekuja vitu vya haramu. Mfano thamanul kalbi imetajwa ni haramu kwa mtu, labda mfano umekuta mzee wako yeye biashara yake ni anauza mbwa, yeye biashara yake kulea mbwa na kuuza mbwa ndio biashara yake, ni biashara ya haramu, na chumo lote ni chumo la haramu kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Na sasa hivi imekuwa kama ndio biashara inaonekana, na tena ina thamani, na watu waenda kutafuta mijibu ya balaa ya kila aina huko nje, na watu ndio wanajifaharisha kama ndio ile la tattabi'anna sanana man kana qablakum, tutawaiga wazungu kwenye kila kitu, yani mtawaiga mpaka mambo ambayo yasiyoigika. Hata law salaku juhra dabbin la salaktumuhu waraahum, hata kama wataingia kwenye shimo la kenge na nyie mtaingia. Manake ni balaa iliyoje hii, na ni upunguani na uwazimu wa mwisho kabisa, kuwa shimo la kenge, shimo la nyoka, mfano ile shimo la nyoka au shimo la kenge, alafu mtu akaingia humo ndani, na wewe utasema na mimi naingia humo. Na ndio hayo mabalaa tunayofanya sasa hivi, tunaiga kila visivyoigika. Wewe unasikia huko wazungu mpaka wanafanya machafu na wanyama kama mbwa, wanaume, wanawake, alimradi hani mitupu. Sisi ndio tunaenda, ndio tunaelekea huko. Kiwa Muislamu wewe ndio ngoja nitafute ile jibwa linalofanana kama mchezaji fulani analo jibwa hili au mtu fulani, basi unaona una fahari ile, wazimu huo. Wewe utakiwa ujifaharishe na Uislamu wako bwana.
Yaani kweli hapa. Inshallah tutauliza bwana. Sikumbuki katika darasa na miaka mingi nasomesha, lakini sikumbuki kuulizwa swala hilo. Inshallah tutaliulizia. Ni kheri hivi kila mkiuliza maswala hatuyajui, tutapata angalau kuelimika zaidi. Na swala lingine jipya hili. Je, mlevi, shekhe anauliza, je, mlevi anataka kuchangia mtu damu, anaweza akachangia damu? Yaani damu anayo, lakini mzee wa mtindi inakuwaje damu yake? Inshallah tutaulizia bwana. La ilaha illallah. Bila shaka ashaulizwa sana. Maana kwa hukumu ya uzoefu tu wa kusomesha huwa mwalimu anaulizwa maswala mingi sana. Mimi nakumbuka kutoa mawaidha, nimeanza kutoa mawaidha toka mwaka wa 86 au 87 kutoa mawaidha, kusimama mbele za watu nikatoa mawaidha. Na zamani nilikuwa nasimama msikitini sana baada ya swala ya Isha, kama pale msikiti wa Shafi'i ndio sana nikifanya, nasimama baada ya swala ya Isha, nasoma hadithi fulani naichambua. Wakati huo ni kijana mdogo kabisa, na miaka chini ya 17 kama 16 15. Sasa na kuanza kusomesha hasa basi ukumbuki tena hakika kwa ala kuli hal, mwalimu huwa anapita kwenye miaka mingi na anaulizwa maswala kila aina kila aina. Inawezekana ukamuuliza swala ambalo yeye kaulizwa kama miaka 10 nyuma au 15 au 20 au 30 au zaidi. Inategemea ule muda ambao wewe umemuuliza na likaja likalikariri tena. Na kuna maswala mengine yanajikariri kila baada ya muda mfupi yanakuja hayo kwa hayo, hayo kwa hayo, hayo kwa hayo. Na kuna maswala yanakuta mtu anaulizwa swala hajawahi kuulizwa. Tokea kama haya mfano. Na kama haya yote mawili mliouliza leo sijawahi kuulizwa kwa kweli. Sikumbuki kuulizwa. Swala la mwanzo, je, mlevi kapimwa na kutikana na damu safi kabisa, je, anaweza kukuchangia? Inawezekana anaweza, lakini acha tuitafute inshallah. Maana inanikumbusha ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtaru linutafikum fa innal irqa dassasun. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema chagueni, chagueni wapi pa kuenda kuweka mbegu za manii katika sehemu iliyokuwa shamba la kheri. Yaani mkitaka kuoa chagueni wapi mkaoa. Sawa eh? Fa innal irqa dassasun, kwani mishipa ya asili, sawa eh? Mishipa ya asili ya urathi dassasun, inaathiri. Unaweza ukenda ukaoa pahali ikawa pengine wazee wa nyuma huko kulikuwa kuna mtu mlevi, sawa eh? Na wewe ukaja ukapata mtoto au mjukuu akawa mlevi kweli kweli, akawa anatafutwa huyu kachukua wapi, kumbe mishipa ya muda mrefu sana, sawa eh? Na hii ni mfano tu, lakini inawezekana akachukua tabia fulani ambayo ni mbaya sana. Sasa hapo ndo unanikumbusha kuwa inawezekana huu ule ulevi ukaathiri mpaka ile nafsi ya mwanadamu na ile damu yake ikaathirika mpaka ikawa pengine akimchangia mtu inawezekana akampa makole fulani hivi au akamvurugia, au hata linaweza likazalika swala kama la shekhe, lakini tukaleta upande wako wewe. Yaani huyu mtu chumo lake lote ni haramu tupu, inamaanisha ile damu inayozalikana yote nayo inakuwa imetokana na ile. Na hapa nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma lahmin nabata min sukhtin fannaru aula bih. Sawa, nyama yoyote ambayo itatononoka katika mwili wa mwanadamu lakini kupitia chakula kilichokuwa cha haramu, basi hii moto ndio unaostahiki zaidi hii, Allah tuhifadhi. Sawa, kuonesha kuwa hivi vitu vinaathiri sana. Inshallah tafuta hayo.
Tizama, ndo uzuri wa kuulizwa bwana. Naam.
Swali hapo hapo kwamba unajua kuna ndugu yake benki ya damu hawachangii damu, benki ya damu wao wanahitaji damu.
Naam. Naam.
Sasa mimi katika shida ni kwa mgonjwa, lakini baada ya kuchangia pia mimi
Sasa sawa. Hapo sasa ukiingiza kwenye hali ya changamoto, basi hapo sheria itajuzisha. Haina mjadala. Si nazungumza ya swala lake naliweka kwenye mazingira ya kawaida tu. Sawa eh? Mazingira ya kawaida. Umepata mtu wa kukuchangia, lakini yule mtu damu yake iko hivi. Je, vipi? Sawa eh? Lakini ukisema kuna hali ya mazingira ya ukame wa damu na watu wanaweza wakapoteza maisha, na wapo watu ambao wanaweza wakachangia damu, lakini wengi wao ni walevi, wachangie kunusuru ile hali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Hata kama itakuwa ni haramu, lakini wewe ni muttar katika hifdhi nafsi, kuhifadhi ni nafsi si isitoweke. Sio, umenifahamu eh? Lakini nalirejesha swala katika mazingira ya kawaida tu. Sawa eh? Ikiwa kuna uwezekano wa kupata watu waliokuwa waheri na hivi, je, tuchukue hii ni halali katika hii au iko sawa au si ndio swala lako bwana? Yajuzu shar'an au la? Sawa sawa. Wapi? Umefahamu eh? Anatupa faida ya ziada ya kuwa kwa sasa hivi, labda hilo tuliweke kwenye mazingatio tu. Sasa hivi kuna benki ya damu. Hapo zamani ilikuwa mtu akienda kutoa damu kumsaidia mtu, ilikuwa wewe unatoa damu pale, madamu ishapimwa vipimo vya awali, basi hawaendi tena katika vipimo vingine vya ziada. Wao wanachukua ile damu wanafanya nini? Wanamuingizia yule mgonjwa. Kwa hiyo wewe umeenda kusaidia na ingizwa. Lakini sasa hivi haiko hivyo. Sawa eh? Sasa hivi wewe ukitoa damu haiwezi kuingizwa mtu ile damu. Umenifahamu eh? Usifikirie kuwa wewe unaumwa uko hospitali ukaambiwa lete watu wa kutoa damu, usifikirie kuwa labda damu ile ndiyo atakaotiwa yule mgonjwa. La. Sawa eh? Atiwi damu ile. Yaani wewe kupeleka ile damu maana yake umeenda kufidia damu ambayo iko benki imehifadhiwa na itatolewa kwa ajili ya kutumiwa. Lakini damu yako wewe lazima iende ikahifadhiwe, ipite kwenye vipimo vingi tu, ichujwe, itenganishwe. Wana vitu tofauti wanafanya, sawa eh? Wanatenganisha baina ya maji ya damu, sijui kitu gani, wana vitu wenyewe vya kitaalamu wanafanya, sawa eh? Alafu baada ya hapo ndio baada ya muda wa kutosha kabisa na kufanyia vipimo vingi na majaribio jaribio ya mambo tofauti, ndio baada ya hapo tena inaweza ikatumika kwa mgonjwa. Kwa hiyo kiufupi, damu inayotolewa mara nyingi, kiufupi 100% sio anaotiwa mtu wako au mgonjwa wako, isipokuwa inaenda kufanywa process mengine na inahalalisha ile damu ambayo ishamaliza kutayarishwa, ndiyo ichukuliwe iletwe pale kwa niaba ya kufidia. Hii ni faida tu ya ziada na lakini swala litakuwa kwa vile mazingira ya kulijibu itakuwa bado. Inawezekana akawa mtu pengine kwa mazingira maalum akataka lazima atiwe damu ya mtu maalum, anaweza akafanya hivyo, sawa eh? Lakini itakuwa si kitu cha emergency, itakuwa ni kitu cha matayarisho maalum, sawa eh? Labda pengine mume wanafanana na mkewe damu, na anajua mkewe ni mtu ambaye ni mjamzito na mara nyingi anakuwa ana matatizo ya kupoteza damu, sawa eh? Kwa hiyo yeye akatoa damu mapema, alafu akaiweka process, kahifadhiwa, bwana, hii sitaki nyingine yote, sijui umenifahamu eh? Inawezekana labda akafanyiwa kama favor tu. Alhamdulillah. Kheri wallahi, tumenufaika.
Usione tabu. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nikitamani kuulizwa maswala ambayo siyajui na Allah amejalia ni kheri wallahi. Inatusaidia katika kuelimika kwa kweli, inatusaidia sana, kwa sababu inabidi ujitume, uhangaike, ukatafute kile kitu husika kwa kauli iliyokuwa sahihi kabisa. Juzi nimeiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'u alquran wasalu llaha bihi, ambayo inatupa jawabu ya suala ambalo siku nyingi watu wanaulizana, hivi tunasoma Qur'ani alafu ndio tunaomba dua, hii mmepata wapi? Sawa eh? Jawabu mara nyingi ilikuwa ni kusoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha yenyewe nayo ni dua, toka mwanzo mpaka mwisho ni dua. Ina utangulizi wa kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafatiwa utangulizi huo na kuonyesha unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuthibitisha haki zake Mwenyezi Mungu, yani ufalme wake na anavyomiliki siku ya malipo, na unathibitisha iftikari yako ya kumhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikisha unamuomba dua, ihdina sirata almustaqim, ya Rabbi tuongoze njia iliyonyooka mpaka mwisho wake. Na ndio maana hata kwenye sala mwisho wake tunasema amin, kwa kuwa suratul Fatiha ni dua. Lakini nimekuta hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema someni Qur'ani na mumuombe Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qra'u al-Qur'an was'alu Allah fihi. Tofauti wanazuoni wakatoa tafsiri nyingi, lakini moja katika tafsiri iliyonyooka moja kwa moja ni kusoma kuwa ile Qur'ani yenyewe basi ni maneno matukufu yanastahiki kutangulizwa, ikisha watu wakafanya nini? Wakaomba dua. Wala hakuna chembe ya ubaya ndani yake, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kaulia na sio fiilia, yani kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sunna kaulia ina thamani kubwa sana na inatangulizwa daraja ya kwanza kuliko sunna ya fiilia, kwa sababu vitendo vinatafsirika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya man antal wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ard ya Dhal Jalali wal Ikram ya Dhal Jalali wal Ikram ya Dhal Jalali wal Ikram. Salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik ya rabbal alamin. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'idhuka mimma ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu